Mungu kwa ajili ya mambo makubwa aliyoyafanya kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, kutuletea amani, uchaguzi wa amani. Nina neno moja tu kwenye Biblia katika kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 18 linalosema kwamba kura hukomesha mashindano, hukata maneno ya wakuu. Na kwa Mkristo yeyote anayeelewa neno la Mungu Biblia, kipindi cha mashindano kishapita. Kura imekomesha kabisa mashindano. Waliopata wamepata, wale ambao hawajapata hawajapata. Na tena maneno yanasema ya kuwa hukata maneno ya wakuu. Kwa hiyo kwa njia nyingine yoyote maneno ya wakuu wote yamekatwa tayari na kura imeisha. Tunamshukuru sana Mungu aliyesimamia jambo hili, kwa sababu maneno haya ni maneno yake mwenyewe na hili jambo limeisha. Kwa hiyo tunaamini kwamba maisha yataendelea, tutaendelea kama kawaida yetu, na zaidi sana kumshukuru Mungu kwa sababu uchaguzi wetu wa Tanzania umefanyika kwa mujibu wa neno la Mungu kama ambavyo linasema hapa katika Mithali 18:18. Na zaidi ya hayo ni wapongeze wa Tanzania kuwa wazalendo. Dunia nzima hakuna watu wazalendo kama Watanzania. Watanzania hawahitaji maneno mengi ili waelewe. Wanahitaji maneno machache kwa misingi iliyojengwa ya nchi hii, wanaelewa mara moja. Na ndio maana nchi yetu kama alivyosema hapa profesa kutoka kule Zanzibar, misingi yake hakuna awezaye kuibomoa tena. Tutaendelea kuwa na amani na tutasonga mbele. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwamba siku ya leo nimepata nafasi hii kuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya amani tulionayo katika taifa letu, na viongozi wa dini wametuongoza vizuri, na tunaamini kwa msingi huu huu tutaendelea kuwa na amani. Si rahisi kuwaweka mamufti hapa na maarchbishop hapa ili waweze kuzungumzia kitu cha kimungu kwa ajili ya taifa. Kwa msingi huo mimi naamini kabisa tutaendelea kuwa na amani katika taifa hili, na ni taifa pekee linalomtanguliza Mungu, hili la Tanzania. Na hii kama alivyosema Baba Askofu Zakaria Kakobe kwamba in advance tumekuja hapa kumshukuru Mungu hata kwa uchaguzi, uteuzi wa serikali nzima. Mungu akitangulia mambo mengine yote ni rahisi, hata kwa Mheshimiwa Rais na watu wake na kamati yake. Mimi naamini tu kwamba itatereza tu kuwaleta walio wa mpango wa Mungu kwa ajili ya muktadha wa taifa la hili letu. Mungu Baba awabariki Watanzania kwa uzalendo mlioonyesha. Mungu awabariki viongozi wa dini ambao mlisimama kidete kutangaza amani katika makanisa yetu, misikiti yetu na mahali pote pa ibada. Kwa kweli amani tumeiona na tutazidi kuiona kwa vizazi vijavyo. Tunamwombea rais wetu, Mungu ampe hekima kulipanga sasa timu ya kufanya kazi kwa awamu hii ya miaka 5. Mubarikiwe sana.